Yeah, watu wangu, episode brought to you by Diaspora Insurance ya Megmeg. Check the number, check the link below. Diaspora Insurance ya Megmeg ina take care of things like death, unapewa 30K, vitu kama long term care in case ukuwe msick kama ushindwe na kujiangalia in case of any ugonjwa. Ina take care ya vitu kama benefits za watoto, inaitwa inheritance, bila, yani seamless, si ile benefits ati umeenda ukanini, ukajipata guka yako amekufa, alafu unajipata kotini for 2 years juu ya kujaribu kudo succession. Hii unapata watoto wako wanapata, whoever you want to get anapata seamlessly. Kuna vitu kama cash out, unaweza cash out do yako in form of a loan ama ucash out in case ukuwe na emergency. So many things you can do around this insurance. Call Megmeg, ndio hiyo nini, namba kwa description na pia kwa screen hapo. Otherwise, tuende kwa today's topic. Today's topic, watu wangu, ninataka kumsaidia manze. Hii swali nimeulizwa too many times. How do I renew my passport? Na mimi huwa nina avoid hizi za kuteach watu. 'Cause I don't know, maybe it's a lot of work, screen sharing, sijui nini. Lakini hii nimeulizwa mara nyingi, mara nyingi sana. Watu wana renew aje passport? Mpaka nimehave kusaidia watu one on one. My goodness, Wakenya wangu, mtanimaliza. Wacheni ni make hii, nimalizane na hii story ya passport leo. Sita share screen, but nita share step by step venye utado na venye nilido. Haitakuwa 100% clean ati itakuwa venye iko juu sahii tuko 2026. Nilirenew yangu na huko beginning of 2025. So unaona vitu zinaweza kuwa zimechange, watu wangu, na pia maybe kuna vitu maybe nilihurumiwa hapa na pale nikifanya hiyo maneno juu maybe I'm kidogo, I don't know, but so kuna vitu haitakuwa 200%, itakuwa maybe somewhere 95%. But you are a Kenyan, passport yako unataka kurenew, unaweza renew. Hii ni process ya kurenew ama lost, unaniget? Kuna tu difference pale katikati, utazijua huko kwa website ukiingia to requirements. Ka imepotea, kuna extra documents unahitaji, but kama ni kurenew ama kureplace, it's not so hard pia. Iko na process yake a little bit easier. Haya, number one you do, mtu wangu, kabla hata uulize mtu, nifanye aje mambo ya ku renew passport yangu ama ID, Kenyan ID. Number one, enda kwa website inaitwa ecitizen.go.ke. ecitizen.go.ke. Create an account if you don't have one. Jaribu sana, ikikutumia code, ikutumie kwa email. Ukianza, unaweza tumiwa code, lakini sana sana I think kwa simu ya mtu Kenya pia, mtu una trust. But sana sana kwa email yako ukitumiwa code ndio unafungua email, hiyo verification code na nini nini, ndio every time ukiingia, uta have kudepend na mtu ako na 254 number ndio uingie. Niliona kuna ka situation kama ako, siwezi ka explain vizuri, lakini make sure code yako inatumwa kwa email gani, na hiyo email lazima ukuwe na access to it all the time. Alafu probably kuna mahali uta need phone ya Kenya, juu mimi niliend up nime need. But ukishafungua hii account, ulogin, select Department of Immigration Service. Hii tunaenda tu step by step, sieki caption, sieki nini. Hii ni ujue tu step by step, alafu uende ufanye refined research yako. Hii nakuambia kenye nilifanya. Ukishaingia hapo, choose passport application. Ehe, ukichoose passport application, basically, everything starts online, eh? Don't show up at the embassy without completing hizi step, eh? Mnajua hivyo, usiende huko embassy kabla huja complete hizi steps. Haya, haya. You will select Passport type, usually 34 page, I think, kama ordinary passport, which is hiyo 34. Fill in personal details. Next, majina nini, unaweza itishwa jina za madhako. Kaa ni deceased, weka deceased. In case uitishwe kaa ni address Kenya, unataka passport yako ifike Kenya, unaweza figure out Kenya venye itafikishwa. Aya, enter parents details, provide place of birth, provide ID information. So lazima ukuwe na ID yako. Kama hauna ID, lazima uapply ID kwanza ndio uweze ku proceed on. Mnaniget? But kama uko na ID na ni ile ya kitambo, hapa unaweza proceed on. Then ukifika DC ama kwengine kwenye utaenda sasa kufanya hizo fingerprinting na kupewa kurusha kumaliza processing, ukienda hawatakubali ufanye passport yako kabla haujafanya ID yako mpya. So the first thing you will need to do ni ku make sure uende with all that is needed for you to get a new ID. The new ID. The new ID ni simple. Bora uko na hizi documentation zote za passport na ujaze form vizuri ya passport pia. Ukienda huko utapewa, I think, a one page form. Hivyo ndio mi nilifanyiwa, nikajaza hiyo one page form. But remember hapa na hiyo ndio inasumbua watu. Tuseme uko wapi? Nilikutana na watu wa Kansas City wamekuja all the way to DC, inabidi wachukue hoteli kinaumana leo, inabidi wachukue hoteli kesho, kinaumana kesho. Iliwatake karibu a few days kupata kuenda through na process ya passport. So make sure una understand hizi vitu. Number one, in case uko na ID nzee na lazima uirenew, unajua kwa application yako ya passport, one of the things unaitishwa ni ubebe return stamped envelope. Unaenda posta, unawaambia, "Oya, ni aje, ninataka a return envelope yenye inatoka from the Kenyan Embassy." Unaandika from Kenyan Embassy to now your address. Unainunua, then hiyo ndio unabeba unapeana huko, ndio passport yako irushwe ndani, imailiwe. Make sure kama hauna ile new ID, make sure hiyo new ID uko na envelope yake pia na umebuy envelope yake. Alafu new ID, I think if I'm not wrong, ilikuwa $30. Don't quote me, but ilikuwa around $30. Make sure umebeba money order ya hiyo $30 ya ID, na make sure umebeba money order ya hiyo passport ya $50. Mnaniget? Haya, mi hapa tu ninamwambia kenye ninajua venye nilidu. Maybe there is a better process, maybe kuna tu vitu nita skip juu saa zingine mi hurumiwa in places juu niko very popular. Nilienda pale, I'm known kidogo by a one or two people, maybe I don't know, I don't know. Si corruption, but I don't know, they might have overlooked something. Hata mi wana favor ya God, the gods of my ancestors, the god of my ancestors wananiangalia sana, huwa saa zingine wananifungulia njia, wacheni nisimdanganye. So mimi ninaweza sema mfunguliwe pia hiyo njia, but make sure msimiss vitu juu sijazimention, na msiende kwa comments mseme sijui kenye ninasema, juu mi ninasema kenye mi nilifanya. So 34 pages, ukitaka hiyo passport utalipa hiyo around $50. Unaniget? Aya, step ingine ni pay the passport fee online. Typical fee is subject to change, watu wangu. So fee ile utalipa online, sikumbuki nililipa how much, but venye mi nilidu, kuna mtu nina trust Kenya, juu mi pesa yangu ilikataa kulipikia online hapa. Do yenye nilijaribu kulipa online hapa ilikataa.
Sijui kama watu wengine wako na hiyo shida. Nilienda kujaribu kupay, I think haitaki ulipie America or something, ama maybe haikubali credit card za America. Hapa mi ni kurutu kwa hii game, lakini mi namwambia kenye nilido na kenye nili experience. Mnaniget? Mimi ilikataa pesa zangu online. What I did, niko na mtu kwa ground Kenya, rafiki yangu nina trust. Aliingia kwa account on my behalf, akalipa na simu yake. Sijui ka alilipa through M-Pesa ama what, but at least unajua kenye nimekusolvia hapa ni you can use your brother or sister in Kenya mwenye una trust. Aingie pale on your behalf, alipe. Make sure umepata kitu inaitwa payment receipt. Ehe. After payment, you will schedule an appointment at the Kenyan Embassy Consulate in the USA. Major locations are Washington DC, Los Angeles, LA, watu wangu, na kuna New York Consulate. Mimi juu niko hapa North Carolina, hapa tu DC, about 5.5 hours away. Pale hivi ndio iko. Ukipewa appointment, tuseme umepewa 7 a.m. ama 8 a.m. on Wednesday, ni vizuri sana ukuwe hapo mapema. Tuseme hata umepewa ya saa 5 mchana, ya? My friend, nimerealize hivi. Pale DC, ukiingia pale uko Kenya. Uko Kenya, my friends. Mimi niliingiaga pale DC na hiyo kudhania mimi niko very important, eh? Kwanza sijawahi enda huko embassy before. Mimi nikaona ndio ile address, ndio ile mlango. Nikaingia ndani, niko na appointment ya around ni 9 a.m. or something like that, 11 a.m. Nilikuwa na appointment ya 11 a.m. Kuingia hapo, ninapata kunakaa noma, kunakaa kusupuu, couch mzuri mzuri. Alafu naona madam fulani ameng'ara pale kwa office. Nikamwave, nikamwambia, "Hey, hey, how are you? How are you? It's quiet here today, but I have an appointment with you guys at 11." Na nikawauliza, "Should I sit here?" Kwa hizo couch hizo ukuwa hapo tu, couch tuzuri zuri ukuwa hapo kando. Saa hiyo nimedhania, kumbe nimekuja on time. Hakuna mtu, inaonekana mi tu ndio wameningoja. Nikidhania juu ni appointment. Oh, kumbe hii ni Kenyan style. Madam alicheka, aliisha. Akaniambia, "No, no, no, this is the office of the ambassador. Go in the next building. Come out and go that way." I think unatoka, una make a left round the corner hivo, unaenda una ring bell in case kumefungwa. Sijui ka kuna bell, but niligongea mtu akanifungulia. Kuingia bana, ninakuta Wakenya wetu, wananchi karibu 20, 30. Wengine wamepiga line, wengine wako kwa makona wanajaza form, wengine wako huko wanaongea na maofficial, wengine wanasaidiana hapo kusaidiana na mavitu, wengine wanatoka nje wameenda post office. Ya, nikaingia nikasema, "Nina appointment bana." Nikaambiwa, "Buda, chapa line hapo." Ay, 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 ay. Nikashindwa, kumbe ni hapa. Mi nilikuwa nadhania nina appointment pale ndani. Manze, unapata, nilihumbliwa, nilikuwa humbled mbaya. Mi nilidhania ati ninaenda nimengojewa na official. Tufanye mambo yetu, tufanye mambo yetu, tumalize, karibu anipee chai, mi nichomoke. Hey, kumbe hata hiyo building niliingia, niliingia ya wadosi. No wonder huyo madam alicheka. But one thing I know, they were all very good to me. They were all, na huyo madam hanijui, but and only one official hapo knew me. Na hakuwa hapo for long. So msiseme nilikuwa favored by any means of corruption or anything. The guys there were friendly to everyone. I don't know if it's the right day niliangukia, but the day I went to the Kenyan embassy last year, at the beginning of the year, I think ilikuwa December 2024, if I'm not wrong. Si last year, ilikuwa 2024 December. I was treated very well. Na nikaambiwa, "Buda, lazima uende urenew Lazima urenew ID yako hii ya kitambo. Tumechoka wewe kutuletea ID zako za kitambo. Nikaambiwa endea money order ya $30, I think. Post office, unatoka hapo, unachapa left. Ukitoka kwa building, unachapa hiyo highway, kuna si highway, kuna barabara juu uko karibu na downtown. Mnatembea tu kaguu kaguu, alafu mnachapa right huko juu mahali about almost 2 miles away or 1 point something mile away. But kaa we ni Mkenya, unatembea. Tulikuwa tunatembea hata na mashosho, tunawasaidia. So ukifika pale utumwe mabarua, uambiwe endea money order, endea envelope. Kuna post office, watakupea hiyo address ya post office, actually wameiandika hapo. Usiogope, toka, kimbia, enda nunua hiyo. Na pia mnasaidiana. Mimi at first kuna kitu nilisahau. Nilisahau kuchukua envelope round two nikiendea pesa ya juu nilikuja na money order ya passport from North Carolina, na nikakuja na envelope ya passport from North Carolina. Nikaambiwa endea money order, nikaendea, nikasahau envelope. Kusahau envelope, thank God kuna watu walikuwa wamekaa hapo for a few days na nilikuwa nimewasaidia kujaza jaza form earlier on. Kuwasaidia, si kujaza form, niliwasaidia na nini? Kuna kitu niliwasaidia nayo, niliwaexplainia vitu, I think. Walikuwa nashindwa na kulogin kwa eCitizen, nikawasaidia na nikawaambia naweza ambia mtu wangu Kenya a log in on their behalf. Na wakaona I was very helpful. But venye nilirudi nikaambiwa, "Buda, una need envelope." Huyo msee juu nilimsaidia, akanisaidia na envelope yake na stamps zake juu alikuwa na extra. Unaona, ningerudi tena miguu huko kwote, ndio tena nirudi. Ah, bana. Ndio nakwambia kusaidiana. Mkifika huko, mjue nyinyi ni brothers and sisters, mmekutana. Mnasaidiana. Msishy off. Pale morning mmekutana watu 20, don't shy off. Msaidiane kabisa, juu hiyo ndio inafanya kazi yao watu kwa embassy ikuwe rahisi na wasikule stress. Wakikula stress, ndio hata time yao ikiisha watafunga. But to tell you the truth, kuna msee hata hakuwa hiyo siku, alikuwaga off, I think ilikuwa off date yake, na hawakuwa na many workers. Do you know huyo msee, nilisahau jina yake na ningemention hapa, alikuja, a young man, alikuja na yeye ndiye alinisaidia kuprocess ID na mafingerprints. Jamaa fulani hapo, ako off, lakini ameamua tu akuje atusaidie. That was so nice of him. Juu kama hangetusaidia, ingebidi tulale kwa hoteli, ama wengine tulale kwa gari, wenye hauna pesa ya hoteli, ndio kesho muendelee. So watu wangu, mi hawa watu wa embassy, mi ninaona wako sawa. Watu wengi husema hawako sawa, ai, but mi niliona wako sawa, unless niliangukia. But mi huona, hata ambassador nimemeet several times, ako sawa. Juzi nimemeet officials wa embassy hapa Raleigh, nikipiga picha mahali kwa event. Wako sawa. Hata hawana maringo, hawana nini. I don't know. Ni kaa kuna Wakenya huwa ni kidogo wanachochea nini, ma embassy zetu na officials wetu wa gava. Mi, kusema ukweli, sincerely speaking, walinisaidia poa sana. But anyway, haya, make sure hizo envelope, hizo money order uko nazo kabla utoke kwenye unatoka, ndio usihave kwenda kutembea huko. But ukitaka kutembea huko ni sawa, ni experience anyway. Haya, na pia usidhanie unangojewa na one specific person, juu uko na appointment ya 11 a.m., usidhanie utaitwa kwa ofisi venye we huenda doctor's appointment. That's what I thought. Mi nilidhania huyo madam ako pale ndani ataniita, kumbe ni mtu senior sana. Senior, sijui alikuwa nani, lakini ni mtu senior. Mi namwambia, "Should I sit here?" Anacheka. Ah, bana, alini humble, alini humble sana. Sometimes outreach programs in other states huwa zina happen. Oh, kama 2 weeks ago, 1 week ago, embassy ilikuwa North Carolina.
So kwa ukitime, ka we ni wa South Carolina ama hapa Virginia na uone embassy imekuja in North Carolina, drive, kuja apply vitu zako na uende. I think it's easier, huta need kukimbia kwa city, kung'ang'ana na macity traffic. Haya, kitu moja nimesahau. Kuna hizo outreach program, wanaweza kuja around your state kwa events zenyu. Kuna watu hufanya events na wanasaidia, kama big up to Isaac Kuria. I think alivuruta, sijui ka ni yeye, but I believe he's one of them. Alivuruta embassy of Kenyan embassy huku na wakapea watu passport. Mi sikuwa nahitaji, but watu wengi walisaidika. But if you are driving in DC, usiende na mauoga uoga. Kenye nitakuambia, make sure umefika pale mapema. Hata kama ni 9 a.m., fika mapema. Ka appointment yako ni ya 9 a.m., fika 7 a.m. Na ka ni ya 11 ama 12, fika hizo ma 9 a.m. Alafu usiogope, juu watu wanaogopa, "Gai, hiyo city kubwa hivi, nitapark wapi?" Okay, watu wangu mko kwa big cities ka New York, hii si yenyu. Nyi mmezoea hiyo maisha. Watu si kaa wa ocha, mimi compound yangu ni 1 acre. Nikileta wageni wanajaa hapa. Parking hapa huwa downtown yetu, parking zimejaa all over. Unaniget? Juu our towns are newer na ziko more spaced out. Mahali kaa DC ni kunoma. Msiogope. DC, kabla a minute kabla ufike kwa embassy, anza kutafuta parking lot. Utapata tu parking, utapark kando, na most of the time hizo parking ziko free. Sijaona bado wakilipisha, kaa huku kila kona unaona wanalipisha parking. Hapo parking niliona ilikuwa free kwenye nilipark. But in case you have kulipa parking, make sure umelipa the whole day, ndio usirudi tena hapo kwa mita kupark tena. Park the whole day hapo DC, hapo tu a minute kabla ufike, tafuta parking. Usingoje mpaka ufike ndio utafute parking. But venye mi nilido, nilifika nikaona ndio ile embassy, alafu sasa nikaanza kuchapa, kuperimeter around it, hizo maesto around it, mpaka nikapata ka parking. Ziko nyingi sana, hazitaisha, ziko nyingi unless wachange waanze kulipisha, but niliona zingine ni residential na mtu asumbuliwe. Hata niliuliza watu hapo, "Nikipark hapa nitapewa tiko?" Nikaambiwa, "No, no, no, it's for everybody." So ka una drive, usiogope. Hata ile mambo ati unaona utaenda upotea, hakuna kupotea. Weka GPS, itakufikisha vizuri. Traffic yenye unaambiwa si kaa ya Nairobi, unaanza kukatwa katwa na watu. Just be attentive, fuata tu instructions. Ukimiss exit, usipanic, enda nayo. Hii kitu GPS itajiredirect, itakurudisha kwa mtaratara. Utajiona umefika hapo. Ukiona umefika hapo ndio ile embassy, anza kuzunguka within the area, utapata parking. Na ukikosa, tafuta zile za building za kulipa zimejaa, but utapata ya free hapo. Okay? Hizo ndio vitu nilikuwa nataka nyi mjue hizo details. Hizi zingine za process siko 200% sure, but that's why namwambia nampe experience yangu, simpei the professional way to do it. Experience yangu ndio mkuwe careful. Mnaniget? Mkienda, usiende hapo late, alafu unakuta umechelewa juu ya parking. Lazima ungepark 3, 4 minutes away, na hiyo ni 4 minutes ya driving, so walking itakuwa 10 minutes. Unaniget? Walking inaweza kuwa 5 minutes. Mi walking yangu ilikuwa 5 minutes. Haya, tumekubaliana? Ehe. Appointments are mandatory. Ni mandatory. Ndio, hautaenda pale kumeet na mtu, utameet na watu one on one, but mtaenda pale, appointment yako ilikuwa 11, hata ikuwe ilikuwa saa 1, umekuja 9, wewe mwenye umefika mapema ndio kwenye umeketi, uko kwa line, hawatakuita according to the way ati time yako ya appointment. Mnachapa tu line. Next, next, unaambiwa wewe na wewe na wewe ndio next. So usiende hapo saa 7 juu umepewa appointment ya saa 7. Enda hiyo saa 3, saa 4. Bado utahudumiwa vizuri juu kuna watu watachelewa.
Kuna watu hivi, kuna watu pale, utaenda ukute lazima uende posta, unaniget? So just go mapema, usiende late, ama usiende hiyo time yako ukidhania utapewa services at that very time. Utaenda upige line kama mwananchi, kama kawaida. Hiyo appointment ni ya kumake sure watu wasikuje wengi sana. That's what I think. Si ati ya kumake sure upate time yako, ati wakusevie time, ati ndio ukuje ufanyiwe uende. Who are you? Who are you? Who are you? Haya, sawa. Ehe. Gather required documents kabla uende. Haya, tunaenda kumaliza. This is what you will need. Number one, original ID plus copy. Original ID plus copy. Number two, actually weka hata copy mbili ukiweza. Number two, original Kenyan birth certificate plus copy. Number three, old passport if ka ni renewal ama una replace, maybe imechapa sana, enda na hiyo nzee, okay, if required. Ehe, nini, sorry, three passport size photos. Wanasemaga uende na hizo photo, enda nazo, but kenye mi walifanya, nilienda pale wakanipiga mbisha. Nikashindwa picha ni za nini mmenitisha, kama mmenitisha picha na mnanipiga picha ni ya nini? Lakini pale si uende kuuliza maswali ya kimalamala. We enda kenye wanaitisha, kenye wameitisha na hawataki, baki nayo. Hiyo tu ni yako bonus. Ndio in case waitishe na hauna, uko nayo. Mnaniget? Kuna vitu nyingi hapa wanaitisha, hawatakuitisha huko, utarudi nazo nyumbani. Kwanza macopies copies za vitu nyingi utarudi nazo nyumbani, but make sure umebeba. Siku yangu maybe ilikuwa different, na siku yangu was busy na kukuwa na wakazi wengi, so maybe kuna vitu walitusamehea samehea nyingi, as I say. Na pia my God of the Mwanyumbas, my God of the Kikuyu people, of the Kamba people, the same God of our ancestors alikuwa na mimi the way he is always with me. Na nikisema God of our ancestors, msiseme nina worship God mwingine. Is also the God of Christians, I believe. Ni venye saa kuna wengine wanapitia route zingine na wengine zingine. Na pia mimi mi huwa nimeadapt Christianity. Mnaniget? Ni venye mi huwa ninakataa doctrine zao nyingi sana. So it doesn't matter. It does not matter. Nikisema God of my ancestors, mnakasirika. Mnasema, nataka niseme God of Moses. No. Abraham. No. Wao ni Waarabu. Ai, wakwende huko. Si hata mimi nina ancestors. Hey, bana. Mbona nisiseme God of the Madokas, of the Mwanyumbas? Bana. Msidanganywe. Is also the God of your ancestor, not the God of Abraham only. No. Bomboclaat. Haya. Original ID plus copy, original birth certificate plus copy, old passport if it's renewal, three passport size photos if required. Ka hizo unarudi nazo nyumbani, lakini beba. Parents ID copies sometimes required. That is maybe ka umepoteza. Ka umepoteza na una need replacement na ulipoteza ID, unataka a whole new ID, hata ukumbuki namba yako ya ID. I think watahitaji hiyo document, but mimi sikuitishwa hiyo parents ID copies. Sometimes required. So ka uko nayo, beba in case, especially ka unaenda kufanya a new renewal ya ID. Duly filed forms, Form 19, generated from eCitizen. Hiyo ni form iko kwa eCitizen, unafaa kujaza. Haya. For lost passport, una need police abstract. Sijui ka ni ya US ama ni ya Kenya, hiyo utauliza mtu. Affidavit, sijui hiyo ni gani, sijapitia hapo. For the first time adult passport, ile passport yako ya kwanza, I think ulipigwa ukiwa mdogo, maybe. I think so.
ID is mandatory. ID yako maybe ya huku ama ya huko, hiyo sijui. Birth certificate, parents ID, hiyo lazima. Consent forms, hizo sizijui, lakini kama umepoteza hizo vitu, I guess process ni refu. Hiyo siwezi kakueducate sana juu sijawahi poteza. Yeah, hiyo process ni ngumu, ati consent form tena. Haya, hizo utaenda uresearch vizuri. Go to the embassy for biometrics. On appointment day, they verify documents, capture fingerprints, take digital photo, scan your documents, dress decently. Passport photos have strict rules. Si ndio nashindwa mbona hutuitisha picha in the first place. No smiling, hakuna kutoa kegego kama mimi ukismile hapo. No white background clothes, no. No hats, hakuna ngofia kaa hii yangu ya Diaspora Insurance. Ehe, angalieni hiyo website ya Diaspora Insurance, iko kwa link. Ehe. Processing time, this is where people get frustrated. Processing can take 4 to 12 weeks. Ndio anasema, na ni kweli ili to take 4 to 12 weeks, but frustration ya nini? 4 to 12 weeks si mbaya unless uko na emergency, hapo ndio noma. Lakini watu wangu, si mnajua Kenya ni pale petu. Unaweza cheza kama wewe hii kitu uipate haraka. Usiniulize aje. Don't ask me why. But unaweza. The passport is printed in Kenya and shipped to the embassy. Hizi passport zinatoka Kenya, zinakuja embassy, alafu ndio zinamailiwa kwako kwa nyumba. Ndio maana lazima upeane hizo envelope na address yako, make sure is correct. Na umake sure hauhami. Ukihama, documents zako zifike, zinaweza potea. Hey, kwanza mwenye ameingia hapo azione, azitupe ama ajiekee kaa souvenir. My friend, utajua hujui. Make sure uhami hiyo time. Juu sasa ukaa unahama, make sure umeenda posta, umeweka forwarding address haraka haraka. Juu utakuwa umeblunder, inaitwa blunder. Hata hii mambo ya kufile mapepa, usihame hame ovyo ovyo, itakuwa ni blunder, watu wangu. Blunder. You will be notified when ready for collection. Mimi sikupewa notification, mi niliona hapa kwa mailbox, okay? Some embassies allow mailing back with prepaid envelope. I thought ni zote. Aya. If married and changed name, carried, beba marriage certificate. Kama umeoa na ukabadilisha jina, beba marriage certificate, watu wangu. Dual citizens must declare citizenship. Hizi zote, guy, sijazijua juu sijaizipitia, so hizo it's up to you. If you owe child support issues, guy, in Kenya or have identity inconsistencies, it may delay. Haya, hii sikuwa nikijua, watu wangu. If you owe child support issues in Kenya or have identity inconsistencies, it may delay. Sa child support issues imetoka wapi? Real talk for diaspora Kenyans, many people will wait until emergency travel, usingoje until that. Parents funeral, usingoje mpaka mzazi adae ndio uanze kurenew hii passport. Family crisis, don't wait for a family crisis. Ehe. And you know that's all a mistake ukingojea up to that time. File hizi vitu sahi, renew your passport as soon as yesterday, my friend. Ehe. If you are in diasporas, always keep a valid passport and a valid ID and a birth certificate accessible. Hey, mmenifanyisha kazi ngumu. We, sikuwa na expect nita have kufanya hii kazi yote. Watu wangu wenye mnaniambia nimsaidie na kufile passport. Ndio hiyo process.
Actually, kumbe ni refu hivyo. My goodness. Mrenew mapema na msinisumbue tena. Ndio hiyo, muwatch video. And then kenye sijasema hapo ama mistake nimefanya, make sure mjue mimi sisemi hizi vitu ni 100%. Msiende kusema Sam alituambia kwa video. Make sure mmefanya your due diligence. Ni kaa tu kununua broti. Hii ni kaa kununua broti, watu wangu. Kuweni chonjo. Nimetoka.